Ndugu wananchi na wakazi wa jiji la Arusha, mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa iliyobahatika sana katika nchi yetu ya Tanzania. Nao furaha kubwa kuwaletea taarifa ya tukio kubwa la kihistoria la Land Rover Festival itakalofanyika tarehe 12, 13 na 14 ya mwezi wa 10. Maandalizi mpaka sasa yako vizuri na takribani nchi 9 zimethibitisha kushiriki katika namna ya kipekee ya kuonyesha magari ya aina ya Land Rover yaliyogawanyika kwenye mafungu matatu manne. Moja, kuna Discovery, kuna Range Rover, kuna Defender, lakini kwa namna ya kipekee kabisa kuna magari yaliyotumika kwenye kipindi cha baba wa taifa, nayo yatakuwepo kama sehemu ya kuonyesha series kuanzia ya kwanza, ya pili na ya tatu na kuendelea. Wengine wakajiuliza kwa nini mkoa wa Arusha umeamua kuandaa Land Rover Festival. Moja ya jambo muhimu wananchi mnapaswa kujua ya kwamba kila unapoona wageni fahamu unaona uimara na ubora na kichocheo kikubwa cha uchumi katika mkoa husika. Hoteli zinahitaji wateja, wakulima wanapolima mazao yao wanahitaji sehemu ya kuuza ili watu wale. Kadhalika na ndugu zangu wa usafiri wanavyohitaji kusafirisha watu wanahitaji abiria. Watu wenye vituo vya mafuta wanahitaji wateja. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunapokuwa na matukio kama haya tunachochea uchumi wa mkoa wetu na kuwafanya wananchi wa mkoa wa Arusha waendelee kuimarika katika kukuza na kupanuka kwa biashara zao kupitia matukio tunayoandaa katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu, na hivi sasa tunavyoongea hakuna mkoa wa Tanzania bara unaongoza kwa mikutano ya kikanda, ya kitaifa na ndani ya nchi. Tuna mikutano mingi sana na hii mikutano yote ni sehemu moja wapo kubwa ya kuchochea uchumi wetu wa mkoa wetu wa Arusha. Zaidi ya nchi 9 zimeconfirm kushiriki Land Rover Festival katika mkoa wetu wa Arusha, na hizo nchi ni miongoni mwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, Namibia, Zambia, Malawi. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru sana wanachama wa klabu mbalimbali zilizoko ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kwa namna ambavyo wameitikia na kuendelea kusajili wanachama wao, na usajili huu ni bure, na lengo la kusajili ni kwamba tuna ndoto kama taifa ya kuvunja rekodi ya Guinness iliyoandikwa na Ujerumani kwa kuwa na magari 632. Sisi mkoa wa Arusha tunataka kuwa na magari 1000. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapojisajili si kwa sababu tunataka tukutambue tu, kwa sababu tunataka tuvunje rekodi. Kwa hiyo naomba uendelee kujisajili, uwe sehemu ya wavunja rekodi wanaoandika historia katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa kuwa na paredi ndefu kuliko paredi zote duniani za magari ya kampuni aina ya Land Rover. Pale tulivyojipanga katika siku ya paredi tutakuwa na wanyama. Kama mlishawahi kushuhudia mambo ya Sabasaba au mlishawahi kushuhudia maandalizi ya TANAPA, tutakuwa na wanyama wa kutosha watakaoonekana pale. Tutakuwa pia na mafundi wote wakubwa wa magari aina ya Land Rover watakuwa na sehemu ya kudisplay, lakini pia tutakuwa na nafasi nzuri sana nzuri sana ya kuwa na michezo ya watoto, kwa sababu wanaokuja hawa katika mkoa wetu wa Arusha watakuja pia na watoto. Wengine anakuja na rafiki, anakuja na ndugu, anakuja na watoto. Ni sehemu mojawapo kubwa sana ya kuja na familia, marafiki kwa ajili ya kufurahi pamoja. Kwa hiyo kwa namna nyingine tutakuwa na michezo mingi ya watoto, lakini sambamba na hilo tumejipanga pia, hakuna mkoa wowote duniani maarufu kwa nyama kama Arusha. Kwa hiyo mjiandae pia kula nyama za kutosha kuhakikisha kwamba kwa kweli siku hiyo tarehe 12 siku ya paredi itakuwa ni siku ya hatari. Lakini siku ya 13, tarehe 13 tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda kutembelea mbuga yetu ya Arusha Park. Kwa hiyo tayari kuna watu na tumepata kibali cha serikali ya kwamba magari yote ya Land Rover yatakayokuwepo yaliyojisajili yote yataingia bure katika mbuga yetu ya Arusha Park. Na siku ya tatu ya mwisho kutakuwa na activities mbalimbali pamoja na kutambua kama gari lako umelidesign vizuri tutakupa zawadi. Kama gari lako umelitunza tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere kama ambavyo tunaona wengine wana series 1, series 2, tutakupa zawadi. Kama umeipimpu vizuri tutakupa zawadi. Lakini pia tutamwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuwa kiongozi wa kwanza kutumia Land Rover katika kupigania uhuru wa Tanganyika na kuanzisha chama chetu, chama cha TANU Ambacho ndio chama kikongwe na chenye historia kubwa katika upande wetu wa Tanganyika. Kwa kifupi, kama tuliweza kununua aina ya moja kutoka kwenye kampuni moja, maana yake kuna kitu ya in common. Kwa tukikutana pale itakuwa ni siku nzuri na siku yenye faraja, na wananchi wa mkoa wa Arusha tumejiandaa kuwapokea vizuri, na tayari kuna punguzo kwa wale watakaotaka kuingia kwenye hoteli ambao dakika za mwisho tutatangaza mapunguzo ya hoteli watakaotaka. Lakini kubwa kuliko yote, hebu tukutane, tu connect kwa ajili ya mafanikio yako, mafanikio ya biashara yako na ya taifa letu kwa ujumla.